Tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yu aja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yu aja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya tena ambayo umetupatia nafasi ya kukusanyika katika nyumba yako ya sala kuja kujifunza maneno haya muhimu kwa ajili ya kuendelea kujua na kujifunza habari za matukio ya siku za mwisho, ili itusaidie kuwa na uharaka wa kufanya matengenezo katika maisha yetu ili tuwe tayari mara ujapo. Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na watazamaji wetu wanaotazama toka mbali, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Binafsi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia tena fursa ama nafasi ya kuja kusimama mbele zenu. Ametulinda, ametupatia afya njema, na hivyo hatuna budi kumtukuza, kumshangilia na kulisifu jina lake. Somo letu la leo nimelipa kichwa kinachosema vuguvugu la sheria ya Jumapili sehemu ya kwanza. Mwambie jirani, oh jirani, vuguvugu la sheria ya Jumapili sehemu ya kwanza.
Ya Jumapili Sehemu ya kwanza.
Kwa hiyo leo tutaangalia sehemu ya kwanza na kesho tutamalizia sehemu ya pili. Katika sehemu hii ya kwanza tutajikita, kwa sababu nimeshawaambia sheria za Jumapili karibu katika sehemu nyingi, nchi nyingi duniani zipo, na hasa kule Marekani ambapo ndipo unabii unatuambia zitaanza kulazimishwa katika majimbo yote tayari yana sheria ya Jumapili kasoro jimbo moja tu. Na hivyo kile kinachosubiriwa ama tunachosubiri kitimie tu katika mstari wa unabii ni utimizwaji wa ulazimishwaji wa sheria hizi za Jumapili. Kwa hiyo leo nitakuonyesha sababu ambazo zitatumika kulazimishia sheria ya Jumapili. Kumbuka sheria tayari zipo vitabuni. Hata katika nchi yetu. Leo nilikuwa ninasoma mchana wakati naandaa somo hili, nilikuwa nasoma ile sheria ya kazi, labor law. Sheria ya kazi ya Tanzania inatambua Jumapili kama siku ya mapumziko, lakini haisemi chochote kuhusu Jumamosi, ila Jumapili inaitambua kama siku ya nini? Mapumziko. Na ndio maana ukifanya kazi Jumapili basi unalipwa overtime, lakini sio overtime ya kawaida bali double, kwa sababu unafanya kazi siku ambapo sheria inasema ni siku ya mapumziko. Kwa karibu dunia nzima sheria za kutambua Jumapili kama siku ya mapumziko zipo tayari. Kitu ambacho tunakisubiri utimizwaji wake ni sasa kuanze kuwa na sera za kulazimisha kwa nguvu utunzaji wa Jumapili. Katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu lile la kwanza, Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, Na miguu yake alikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Tulijifunza kwamba nguvu ama mamlaka hii inayoonyeshwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la kwanza na la pili ni ile ile inayoelezwa pia katika Danieli sura ya 7 ambayo ikiwakilishwa na pembe ndogo. Na tuliona ya kwamba mamlaka hii wana matengenezo wote, japo walikuwa na hawakubaliani kwa mambo yote, walikuwa na baadhi ya tofauti, lakini katika hili walikubaliana kwa pamoja kwamba unabii huu unatimizwa na mamlaka ya askofu wa Rumi ambaye ana utawala wa kidini na kisiasa. Kwa hiyo walikubaliana hivyo, na ushahidi wa Biblia tuliuona ya kwamba katika taasisi zote duniani hakuna hata moja ambayo inaweza kutimiza unabii huu wa mnyama Ufunuo 13 na Danieli sura ya 7. Na Biblia inazungumzia taasisi. Napenda kulisisitiza hili kwa sababu wakati mwingine imefikiriwa ama imedhaniwa ya kwamba tunashambulia Wakatoliki. Si hivyo, wala si kweli kama tunashambulia Wakatoliki. Biblia inazungumzia juu ya mfumo wa askofu wa Kirumi ambao unatawala serikali na dini. Ndani ya kanisa la Katoliki na makanisa mengine na madhehebu mengine wapo waaminifu wa Mungu wanaomwabudu Mungu kwa ukweli na haki yote kama ambavyo Mungu amewafunulia nuru walionayo. Na Yesu analitambua hili katika Yohana sura ya 10, anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Nini kitatokea? Watabaki huko huko? Hapana. Yesu anasema imenipasa kuwaleta ili kuwe na zizi moja na mchungaji. Kwa hiyo Biblia inazungumzia juu ya mifumo, haizungumzi juu ya watu. Kwa hiyo mfumo huu wa askofu wa Rumi ambao unatawala serikali na dini ni mfumo ambao ulitambulishwa kama mfumo wa mpinga Kristo. Juzi pia tukaona mfumo huu una ajenda ya siri na taifa lingine ambalo linaeleza katika Ufunuo 13 kuanzia fungu la 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Tukaona ya kwamba mnyama huyo ambaye ni mfano wa mwana kondoo si taifa lingine isipokuwa ni taifa gani? Taifa gani? Taifa gani? Wasioandika utawajua tu. Taifa la Marekani. Lakini tunaambiwa taifa hili lililoanza kama mfano wa mwanakondoo baadaye litageuka na kuanza kunena kama joka, yani litaanza kuwa na sera kandamizi. Lakini kana kwamba haitoshi, tulijifunza pia ya kwamba mamlaka hii kama Biblia inavyosema katika Ufunuo 13:12, naye atumia uwezo wote yule mnyama wa kwanza mbele yake, naye afanya dunia yote na wao wakaao ndani yake wasujudie mnyama yule wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Ya kwamba mamlaka hii ya serikali ya Marekani itatumia nguvu ya uweza wake ili kufanya dunia nzima ikubaliane na sera na matakwa ya askofu wa Rumi ambaye anatawala ama anaongoza mfumo huu wa Roman Catholicism. Lakini haitaishia tu hivi, tuliona pia hata nukuu za baadhi ya mapapa na makardinali wakubwa ambao walisema ya kwamba Marekani ikitawala ulimwengu basi kanisa Katoliki litatawala ulimwengu. Tukaona na nukuu nyingine ya papa ambaye alisema kwamba wakifanikisha kuiteka kiroho Marekani watakuwa wamefanikisha kuteka dunia kiroho. Tukajifunza pia katika fungu la 14 kwa maana ya wakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaa. Kwa tukajifunza tukaona ya kwamba sanamu ni mfanano wa kitu halisi. Kwa hiyo ikiwa watu watachonga kinyago changu au sanamu yangu, Ukiona kile kinyago tu utajua kwamba hii ni sanamu au kinyago kinachomwakilisha mwinjilisti nani? Machota. Sasa taifa la Marekani kutengeneza sanamu ya mnyama, tulijifunza ni kwamba kwa sababu mfumo wa kiutawala wa mnyama ni serikali jumlisha dini. Dini ikitawala serikali au dini ikitumia serikali kutekeleza mambo yake. Kwa tukaona ya kwamba Marekani itatengeneza mfumo wa namna hiyo, itaachana na mfumo wake wa kutenganisha serikali na dini, na ukuta ule unaotenganisha ambao ndio sheria ya Johnson Amendment utaondolewa, halafu serikali itaunganika na dini na dini itakuwa na influence katika serikali. Na tukaona hatua kadha wa kadha ambazo zinafanikisha jambo hilo, ikiwemo taasisi za kidini kufadhiliwa na serikali. Tukaona wanasiasa ili kutafuta upendeleo wa watu wengi, basi watakubali kuwaangukia Wakristo ya kwamba ikiwa mtatuchagua tutatekeleza yote mnayoyataka. Lakini pia tukaona pia hata watunga sheria watatunga sheria za kukandamiza dini, na tukaona hizo sheria zimeshaanza kutungwa. Katika Ufunuo 13 sasa fungu 15, Biblia inatuambia akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama ya wauawe. Nikawaelezea hapa ya kwamba Marekani itakapotengeneza mfumo huu wa dini kuwa na influence katika serikali, dini kuwa na nguvu ya ushawishi katika serikali, sanamu ya ndio itakuwa imetengeneza sanamu ya mnyama. Sasa sanamu ya mnyama ikianza kunena, maana yake mfumo huo mpya wa dini kutawala serikali utakapoanza kufanya kazi, utatoa sera ambazo zitarudisha sifa na heshima na utukufu kwa mnyama. Na yeyote ambaye hatakubaliana na sera hizo, basi atafanya nini? Atauawa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ninawakumbushia kile tulichojifunza nyuma. Sasa Biblia inatuambia katika Ufunuo 13:16, naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri na maskini, walio huru na watumwa, watiwe kitu gani? Chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile. Yaani Biblia ya Kiingereza King James Version imetumia neno au badala ya yani, jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Na hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo tuna mafungu haya matatu ambayo bado hatujayachambua vizuri na yaeleweke. Tuna fungu la 15 linalozungumza kwamba itatengenezwa chapa ya mnyama na italazimishwa dunia nzima. Lakini tuna fungu la 16 linalosema ya kwamba wale ambao hawatakuwa na chapa hiyo ya mnyama hawataweza kununua wala kuuza. Na fungu la 18 linatuambia kitambulisho cha ziada cha mnyama. Yaani ingekuwa wazungu wangesema last clue, kwamba kitambulisho cha mwisho kinachoweza kutusaidia ya kwamba kumtambulisha mnyama pasi na mashaka yoyote. Ndio maana anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 660 na kwa hiyo 666 ni hesabu ya kibinadamu moja, lakini ni hesabu ya nani? Ya mnyama. Na mnyama huyu anayezungumziwa hapa si mnyama mwingine isipokuwa mnyama yule ambaye ni taasisi hii ya Rumi ya kidini inayoongozwa na askofu mkuu kutoka kule Vatican. Sasa tutaangalia habari ya chapa ya mnyama ni kitu gani. Halafu kesho katika sehemu ya pili ya somo letu tutaangalia mifumo gani itaandaliwa ili iwezeshe ulazimishwaji huu. Yaani sasa hivi wakisema huwezi kununua wala kuuza, hawawezi.
Kwa sababu utaenda kwa mangi utanunua, si ndio eh? Lakini kuna mifumo inaandaliwa, naam, imeshaanza kuandaliwa na imeshaanza kufanyiwa mazoezi, ambayo mifumo hiyo ndiyo itawezesha alama ya mnyama kulazimishwa dunia nzima. Kwa hiyo hizo habari tutajifunza kesho zaidi, kwa sababu inabidi twende kwa undani tuelewe mambo haya. Sasa leo tuangalie chapa ya mnyama ni kitu gani na kwa namna gani italazimishwa. Biblia tunajiuliza kwamba hii chapa ya mnyama ni kitu gani? Sasa ili tuelewe chapa ya mnyama ni lazima tuelewe upande wa pili, chapa ya Mungu. Kwa sababu katika wakati wa mwisho ni chapa mbili tu zitakazotawala: muhuri wa Mungu na muhuri wa mnyama. Alama ya Mungu, alama ya mnyama. Chapa ya Mungu, chapa ya nani? Ya mnyama. Tulijifunza katika Sabato asubuhi ya kwamba katika Ufunuo sura ya 7 tunaonyeshwa malaika wakiambiwa waendelee kushikilia pepo za dunia ili Mungu amalizie kazi ya kuwekea muhuri, wa kuwekea chapa, wa kuwekea alama watakatifu wake. Sasa tuangalie tena kwa makini alama ama chapa ya Mungu ni kitu gani, kwa sababu tukielewa hiyo tutajua chapa ya mnyama ni kitu gani. Ndiyo maana ili uweze kujua noti bandia ni lazima kwanza ujifunze noti original. Yaani ili uweze kujua hii ni noti bandia lazima ujifunze noti original ikoje, si ndio eh? Ya kwamba noti original ukifanya hivi kuna kapicha ka Nyerere. Ukikutana na fake ukifanya hivi Nyerere haufanye nini? Haumuoni. Kwa hiyo kabla ya kujifunza alama ya mnyama ni kitu gani, tujifunze alama ya Mungu ni nini ili iwe rahisi kuitambulisha alama ya mnyama. Sasa muhuri popote pale una sifa tatu. Nimekuwekea mfano hapo wa muhuri wa Marekani. Una jina la mwenye mamlaka, eneo lake na cheo chake. Sasa kwa sababu Marekani sio monarchy, inatawaliwa na wafalme, katika muhuri hakuna jina, kwa sababu rais anafanya nini? Anapita. Ila katika mihuri ya wafalme kulikuwa na majina, kwa sababu mfalme anatawala mpaka atakapokufa. Na unaona hapa katika muhuri huu wa mfano niliokutolea, unaona hapa umeandika seal of the president, cheo, kwamba ni muhuri wa rais of United States, mahali anapotawala. Kwa hiyo tunaona hapo katika muhuri huu kuna sifa ya cheo cha anayetawala na eneo anayotawala. Ungekuwa muhuri wa kifalme ungekuwa na jina la huyo mtawala. Kwa hiyo tunapoitafuta sheria ya Mungu, vivyo hivyo lazima itakuwa na sifa hizo hizo. Katika sheria hiyo, katika muhuri wa Mungu kutakuwa na jina lake, cheo chake na eneo lake la utawala. Tulijifunza Sabato iliyopita ya kwamba katika amri 10 za Mungu, katikati ya zile sheria Mungu ameweka muhuri wake. Naam, ameuweka katika amri ile ya 4. Katika kitabu cha Kutoka sura 20 fungu kuanzia la 8 mpaka la 11 nitasoma. Biblia inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa sababu gani? Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Katika amri hii tunakutana na mambo yote matatu ambayo ni sifa za muhuri. Kwanza tunakutana na jina la Mungu, Bwana Mungu. Pili, tunakutana na cheo chake, muumbaji. Tatu, tunakutana na eneo lake la utawala, mbingu na nchi. Hakuna amri nyingine yoyote ambayo ina sifa zote hizi tatu. Ndiyo maana Sabato inakuwa muhuri wa Mungu. Na kwa sababu ni muhuri wa Mungu, hata zamani ambapo walipokuwa wakiandaa, wafalme walipokuwa wanaandaa dokumenti zao, katikati ya ile dokumenti yake ambapo kulikuwa na mambo muhimu kabisa, ndipo mfalme alipokuwa anapiga muhuri.
Na hivyo hata kwa sheria za Mungu ni vivyo hivyo, katikati ya sheria ya Mungu ndipo unapatikanika muhuri wake. Katika Ezekiel 20:12 kusisitiza hilo, Biblia inasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Biblia inasema aliwapa sabato zipate kuwa ishara ya kwamba watu wakiona hiyo ishara watajua kwamba nyinyi mnatakaswa na nani? Na Bwana. Ezekiel 20:20 inasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Leo hii watoto wanapoenda mashuleni, shule ya msingi, sekondari, wanavaa uniform. Wanapovaa uniform, katika mashati yao kuna kitu wanawekewa kinaitwa nembo, si ndio? Hiyo nembo ndiyo ishara ya kumtambulisha huyo mwanafunzi kuwa ni wa shule gani. Sasa Biblia inasema kitambulisho cha kuwatambulisha watu wa Mungu kwamba hii ndio ishara ya hawa ndio watu wangu ni kitu gani? Utunzaji wa Sabato. Kwa hiyo Mungu sasa anapoangalia duniani, anaangalia wale ambao wana hii ishara, wana hii alama, wana huu muhuri, kuwatambua kuwa watu wake. Lakini pia Sabato ndio sheria pekee inayoonyesha mamlaka na madaraka ya Mungu, God authority. Ndio maana shetani anapotaka kushambulia mamlaka ya Mungu, anashambulia amri hii ya nne, kwa sababu katika amri hii ya nne ndio inatupatia utambuzi ya kwamba sisi tumeumbwa na nani, ya kwamba hatujatokana na nyani, hatujatokana na mabadiliko ya kiasilia. Tumeumbwa na nani? Katika amri zote ni amri hii pekee iliyobeba mamlaka na cheo cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo Ibilisi anapotaka kushambulia mamlaka ya Mungu, anashambulia kitu gani? Anashambulia sabato yake, anashambulia ibada yake. Ndiyo maana sabato ama utunzaji wa sabato hasa katika siku hizi za mwisho unakuwa ndiyo ishara ya muhuri wa Mungu. Sasa je, alama ya mnyama ama alama mamlaka Rumi ya kidini ni ipi? Nitawauliza taasisi ya Rumi wenyewe. Ninanukuu, Kanisa Katoliki linadai kwamba badiliko walilifanya wao, yani badiliko la kutoka Sabato Jumamosi na kuambia watu waabudu Jumapili. Na badiliko hilo ni kitu gani? Alama ya madaraka ya kanisa na mamlaka walionayo katika masuala ya nini? Kwa hiyo jambo ambalo linaonyesha duniani mamlaka ya linaonyesha alama ya mamlaka ya madaraka ya kanisa la Rumi ama mamlaka walionayo juu ya masuala yote ya kidini ni utunzaji wa nini? Wa Jumapili. Unaona, huku Mungu amesema ili niwatambue kama watu wangu, mjitambulishe kama watu wa Mungu, mjitambulishe kama mnaotakaswa na Mungu, tunzeni Sabato. Mjitambulishe kama nyinyi mnamilikiwa na Mungu, Mungu ana mamlaka juu yenu, tunzeni Sabato. Mnyama yeye upande wa pili anasema ili kuonyesha mamlaka yake aliyonayo katika masuala ya kidini, utunzaji wa Jumapili ndio alama ya madaraka yake. Naendelea kunukuu tena. Wanasema Kanisa Katoliki wenyewe, Jumapili ni alama yetu ya nini? Ya madaraka. Kanisa liko juu ya Biblia, na huku kuhamishwa kwa utunzaji wa Sabato ni kidhibiti cha ukweli huo. Kwa hiyo kanisa linajiboost ya kwamba Jumapili ndio alama ya madaraka. Mungu aliweka Sabato kama alama ya madaraka yake, yeye muumbaji, na kama muumbaji anastahili kuabudiwa. Kanisa Katoliki nalo likaweka Jumapili kama alama ya madaraka yake juu ya masuala yote ya kidini. Kwa hiyo unaona kuna alama mbili. Mungu ana alama yake, utunzaji wa Sabato, na mnyama ama mfumo wa dini ya Katoliki una alama yake ambayo ni utunzaji wa siku gani? Jumapili.
Naendelea kunukuu. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kanisa Katoliki linasema hapana, kwa uweza wangu wa kimungu nilifuta siku ya saba na nikaamuru uitakase siku ya kwanza ya juma. Na tazama, ulimwengu mzima uliostaarabika huinama na kutii kwa heshima amri ya kanisa takatifu Katoliki. Kwa kanisa Katoliki liko serious sana inapofika habari ya Jumapili, kwa sababu ndio alama inayoonyesha madaraka yake, na linaeleza bila wasiwasi ya kwamba kwa sababu ulimwengu wote wa Kiprotestanti, ijapokuwa wanadai wameondoka Rumi, lakini wote bado wanaabudu siku gani? Wanaabudu siku gani? Jumapili. Na fakti kwamba wanaabudu siku ya Jumapili, kanisa Katoliki linasema huinama na hutii heshima juu ya amri ya kanisa takatifu gani? Kwa hiyo kama Mungu anavyosema, wale watakaoniabudu ninavyoelekeza katika siku niliyoichagua watakuwa wanaonyesha unyenyekevu wao juu ya mamlaka ya Mungu. Kanisa Katoliki nao linasema vivyo hivyo, wale watakaoabudu siku ya Jumapili watakuwa wanaonyesha unyenyekevu na kutii heshima kwa amri ya nini? Ya kanisa. Kwa kuna amri ya kanisa na kuna amri ya Mungu, unachagua ipi? Nukuu yangu nyingine inasema it was the Catholic Church which changed the rest to Sunday, kwamba ilikuwa ni kanisa Katoliki iliyobadili pumziko kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Inasema then the observance of Sunday by Protestant is an homage they pay in spite of themselves to the authority of the Catholic Church, kwamba sasa utunzaji wa Jumapili kwa Waprotestanti, yani Wakristo wengine wasio Wakatoliki wa madhehebu mengine, hapo kuna wa Moravian, wa Lutheri, wa Evangelical, wa Presbyterian, makanisa yote ambayo sio Wakatoliki wanaoabudu Jumapili. Katoliki wanatuambia wanapotunza Jumapili kama siku ya ibada na sala, wanarudisha heshima na utukufu, they pay an homage kwa mamlaka ya kanisa gani? Kwa hiyo vile unavyoabudu unaonyesha unaheshimu mamlaka gani. Ikiwa unaabudu vile alivyoelekeza Bwana katika siku ya saba ya juma, utakuwa unaonyesha wewe unanyenyekea mamlaka ya Mungu wa mbinguni. Lakini ikiwa unaabudu katika siku ya kwanza ya juma, siku iliyowekwa na kanisa Katoliki, unakuwa unaonyesha unyenyekevu na heshima kwa mamlaka ya kanisa gani? Kanisa Katoliki. Na kanisa Katoliki inasema kama vile Mungu alivyosema Sabato ndiyo alama yake, ishara yake. Kanisa Katoliki nao linasema Jumapili, utunzaji wa Jumapili ndiyo ishara yake, ndiyo mamlaka yake. Kwa hiyo pambano la mwisho, ndugu yangu, itakuwa pambano la ibada. Ni kama lile pambano lililoanzia Edeni kati ya Habili na Kaini. Wote wawili walionekana wakiwa wanamwabudu nani? Mungu. Wote waliandaa madhabahu, wakapanga mawe vile Mungu alivyoelekeza. Wote walimwabudu Mungu, lakini kukawa na tofauti. Habili akafuata maelekezo yote ambayo Mungu aliagiza ya kwamba mnapokuja kufanya upatanisho, njoeni na kafara ya mwanakondoo. Kwa hiyo akapeleka mwanakondoo kama kafara ya upatanisho wa dhambi zake. Kaini akapeleka maparachichi, zabibu, maembe, machungwa, na kila aina ya bidhaa inayolimwa kama ndiyo dhabihu yake. Kwa hiyo akamwabudu Mungu kwa maelekezo yake wakati Habili alimwabudu Mungu kwa maelekezo ya nani? Ya Mungu. Hivyo ndivyo itakuwa siku za mwisho. Wale watakaomwabudu Mungu kwa maelekezo ya Mungu watapokea alama ya Mungu, watapigwa muhuri na Mungu, wataabudu vile ambavyo Mungu ameelekeza katika siku yake ya Sabato takatifu Jumamosi, na kutii kweli yote. Bwana atawapiga muhuri. Na wale ambao wataabudu vile wanavyotaka wao wenyewe kwa kutumia desturi za kibinadamu kama vile alivyofanya Kaini, watapokea alama ya nani? Ya mnyama. Na kama vile Kaini alivyomuinukia Habili, alivyoona ibada ya Habili imekubalika kwa Mungu, akaumia moyoni mwake, akachukia, Akachukua jiwe akamlagai kwenda bondeni akamuua. Vivyo hivyo hata wakati wa mwisho itakuwa hivyo hivyo. Kaini wa wakati wa mwisho atamuonea husuda Habili wa wakati wa mwisho anayeabudu sawa sawa na maelekezo ya Bwana, na atamlagai ili apate kumuua. Lakini habari njema ni kwamba wale wasimamao upande wa mwana kondoo safari hii ni washindi. Haleluya! Na hivyo hiyo ndiyo alama ya mnyama. Utunzaji wa sheria ya Jumapili ndiyo alama ya nani? Ya mnyama. Tumeona Biblia imethibitisha na wao wenyewe wamethibitisha kwamba ndiyo alama ya madaraka yao. Sasa kuna mtu atauliza, je, hivi sasa wale wote ambao tayari tunatunza tunaabudu siku ya Jumapili tumeshapokea alama ya mnyama? Hapana. Jumapili itaanza kuhesabika kama kosa mbele za Mungu na kupokea alama ya mnyama. Nirekebisha sentensi. Jumapili itaanza kuhesabika kama alama ya mnyama pale itakapoanza kushurutishwa kwa nguvu. Kwa sababu sasa hivi unaabudu kwa hiari, si ndio eh? Hamna anayekushurutisha. Lakini shuruti itakapoanza na bado na wewe ukaendelea kuabudu, hapo utakuwa umeenda kwa hiari yako kupokea alama ya nini?
Ya mnyama.
Kwamba umejiweka mwenyewe chini ya mamlaka ya Rumi ya kidini. Sasa wafanye nini? Mungu anaita ya kwamba popote unaposikia ujumbe wa namna hii, ndio wakati wa kutoka katika mifumo hii ambayo inaendesha mambo sio vile Mungu alivyotaka, bali vile wao wenyewe wanavyotaka, ili ujifunze kumwabudu Mungu kama vile Mungu anavyofanya nini?
Anavyotaka.
Anavyotaka. Sasa Biblia inatuambia habari ya 666. Niliwaonyesha katika Ufunuo 13 ya kwamba hii namba 666 ni kitambulisho cha mwisho, clue ya mwisho inayoweza kutusaidia kumfahamu mnyama ni nani. Tumesha establish kwa ushahidi wa kihistoria na kibiblia ya kwamba mnyama ni mamlaka ya askofu wa Rumi ya serikali na kidini. Sasa clue ya mwisho kabisa ama msumari wa mwisho kabisa unaogongelewa kuthibitisha hilo ni namba yake 666. Sasa ziko stori nyingi kuhusu namba hii. Watu wanadhani kwamba alama ya mnyama watu watawekewa namba 666 kama tattoo. Wengine wanadhani kwamba watawekewa microchip. Kuna microchip fulani vidogo vimetengenezwa size ya punje ya mchele, unawekewa kwenye mkono hapa na ndio unavitumia hivyo kufungulia milango, kufanya manunuzi, kukata tiketi na kadhalika. Wengine wanadhani ni microchip, wengine wanadhani ni hizi debit card hizi tunazozitumia kama kwenye ATM. Kwa kuna falsafa nyingi, na hivi karibuni limeibuka kundi lingine ambalo linasema alama hii ya mnyama ni corona. Sasa hebu sikiliza fungu linavyosema. Biblia inasema hapa ndipo penye yeye aliye na akili na hesabu. Hesabu ya nani?
Yeah.
Ni hesabu ya mnyama. Maana ni hesabu ya binadamu na hesabu hiyo ni 666.
Sita.
Kwa hiyo ni hesabu ya mnyama. Corona sio mnyama. Corona sio mamlaka ya kiserikali na dini inayotimiza unabii wa Ufunuo 13, sio. Corona wala chanjo yake sio alama ya nini? Ya mnyama. Na ili waaminishe watu kwamba corona ndiyo alama ya mnyama, basi wanapiga kahesabu haka unako kaona. Kwa hiyo wanapanga maneno kama hivi corona, alafu wamepatia hizi namba, wamepatia hizi herufi namba. Sasa kosa la kwanza, katika lugha ya Kiingereza hakuna principle ama formula ya kubadilisha herufi kwenda namba. Principle hiyo inapatikana kwa lugha za Kilatini, Kiebrania, Kigiriki, lugha ambazo sana sana ziko katika bara la Ulaya. Lakini nevertheless wamezipatia hizi namba, hizi herufi namba kulingana na alphabetical position. Kama A itakuwa 1, B itakuwa 2, C itakuwa 3. Tunaelewana eh? Kwa hiyo wakapanga corona hapo na wakaweka hizo namba wakapata 66. Sasa wakaona hii 66 hii haikamilishi Biblia 666.
Wakaanza kuhesabu na herufi za corona huku, 1 2 3 4 5 6, wakapata 6 nyingine. Kwa hiyo wakajumlisha, sema unaona corona inatimiza unabii wa 6 6. Ni uhuni uliofanyika wazi wazi. Hata mtoto mdogo mwenye akili tu ya ufahamu anagundua hapa nimepigwa changa la Kwa sababu huu ni uhuni.
toto.
Sawa, umezipatia namba zimekuletea 66. Sasa hii sita nyingine hii si umeiforce kabisa. Ni hesabu gani hii jamani? Hivi ni hesabu gani? Mimi nimesoma engineering, nimesoma hesabu mpaka mwisho wa chuo. Sasa hakuna hesabu ya namna hii. Unajumlisha unapata 66, alafu unatafuta sita sehemu nyingine unasema hii inaleta 666. Ni uhuni uliofanywa hadharani. Na jambo la kushangaa, watumishi wengi, na sio Tanzania tu, nimesikia watumishi kama wawili Tanzania na nchi zingine wanadai ya kwamba korona na chanjo ndio alama ya nini? Tena kwamba unaona chanjo ile unachomwa begani. Biblia inasema nani alama ya mnyama inawekwa juu ya nini? Ya mkono. Biblia imesema juu ya mkono, sio juu ya bega. Sasa haya tuendelee. Nafikiri mmeelewa. Kwa hiyo korona haiwezi kuwa alama ya mnyama wala namba 666, kwa sababu tumejifunza mnyama ni mamlaka ya askofu wa Rumi ya kidini, yani Roman Catholicism. Halafu chapa yake ama ishara ama alama ya madaraka yake ni utunzaji wa Jumapili, ndio alama yake. Na kitambulisho cha mwisho kabisa cha kukata mzizi wa fitina ambacho Biblia inakitoa ni hesabu ya namba yake, ya jina lake. Sasa mfumo wa kidini wa Kiroman Catholicism, lugha mama yao ni Kilatini, lakini cheo cha askofu mkuu wa Rumi, ukichukua Kilatini, ukichukua Kigiriki, ukichukua Kiebrania, lugha zote tatu ambazo zina mfumo wa kugeuza herufi kuwa namba, inaleta hesabu ile ile ya 666. Kwa hiyo tunaambiwa katika kofia ya Papa, cheo rasmi cha Papa duniani ni Vicarius Filii Dei kwa Kilatini. Kwa Kiingereza ni Vicar of the Son of God. Kwa Kiswahili mwakilishi wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo iko ndio cheo rasmi cha Papa, kwamba yeye anajiita ni mwakilishi wa mwana wa Mungu. Wapi? Hivi Yesu alivyoondoka alimwacha nani kama mwakilishi wake?
Hakuna.
Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, hiyo maiki ungeizima tu. Roho Mtakatifu ndiye aliyemwacha kama mwakilishi wake. Lakini kuna mwanadamu anajiita mwakilishi wa nani? Wa mwana wa Mungu duniani. Hiko ndio cheo rasmi cha Papa, Vicar of Son of God, kwa Kilatini Vicarius Filii Dei. Sasa hili jina lake ukiliweka kwa Kilatini Vicarius Filii Dei na hizi hesabu, hivi ni darasa la ngapi tunapojifunza namba za Kirumi? Darasa la 4, la 4, la 5 hivi, si ndio? Ukichukua elimu yako hiyo ya darasa la 4 ya kugeuza namba za Kirumi, ukiweka V thamani yake kwenye namba za Kirumi ni ngapi? 5. I thamani yake kwenye namba za Kirumi ni ngapi? 1. C thamani yake kwenye namba za Kirumi ni ngapi? 100. A haina thamani, R haina thamani, I thamani yake ni ngapi? U thamani yake ni sawasawa na V ambayo ni ngapi? 5. Kwa neno Vicarius linatuletea namba ngapi? 112. Filii F thamani yake ni ngapi? 1. F haina thamani. I 1, L 50, alafu I 1 1, jumla ngapi? 53. Dei D katika thamani za namba za Kirumi na thamani yake ni ngapi? 500. E haina thamani. I ni 1, jumla 500. Na ukijumlisha 112 jumlisha 53 jumlisha 501 unapata 660 na ngapi? Hesabu valid kabisa ambayo haina magumashi kama hesabu ya corona. Nimekwambia tumia elimu yako ya darasa la 4 ya namba za Kirumi. Kapitie yale madesa. Chukua jina Vicarius Filii Dei, Weka kulingana na madesa unaofundishwa ya darasa la 4 na la 5, unapata namba ngapi? Ukichukua pia jina lake kwa Kigiriki na mfumo wa Kigiriki wa namba inakuletea 666. Ukichukua jina lake kwa Kiebrania na mfumo wa Kiebrania wa namba inakuletea 666. Na Biblia inasema kwa mashahidi wawili au watatu kila neno litathibiti. Na Mungu habahatishi, haachi kitu kikiwa na ushahidi mmoja. Chochote anachokisema kina ushahidi zaidi ya mmoja. Ndio maana hata maisha ya Yesu yameshuhudiwa na injili ngapi? 4. Kwa hiyo hii 666 ni namba ya ni hesabu ya jina la mnyama ambaye ni Vicarius Filii, na maana yake ni mwakilishi wa mwana wa Mungu wapi? Ndiyo cheo rasmi cha Papa. Kwa hiyo hiyo ndio last clue ambayo Biblia inatupatia kutujulisha mnyama ni nani. Ulimwengu umechanganyikiwa, umeweka tafsiri zake, na ninataka nikuambie hiyo ajenda sio watu wamekurupuka. Kuna watu nyuma ya pazia wana pull string ili hawa watumishi wanaojiita watumishi waende na huo wimbo wa kwamba corona ndio 666. Ni mbinu ya ibilisi inayoitwa misdirection, kukupoteza maboya, kwamba anakupoteza maboya, wewe unahangaika na corona kama 666, wakati yeye huku anakuvizia taratibu na unampokea ukidhani yeye ni salama, kumbe ulichokimbia ni afadhali kuliko hichi ulichofanya nini, ulichokipokea. Kwa hiyo watu wa Mungu na wote mnaonitazama, neno la Bwana linasema hivyo. Sasa tumejifunza, tumeona kwamba chapa, nirudie, tumejifunza tumeona kwamba mnyama ni mamlaka ya askofu wa Kirumi inayotawala serikali na dini. Yule mnyama wa pili ni taifa la Marekani. Tukajifunza pia tukaona ya kwamba taifa la Marekani litatengeneza sanamu ya mnyama, yani mfumo wa kiserikali unaotumia dini, dini inakuwa na nguvu ya ushawishi serikalini. Na tumeona mfumo utatengenezwa na utaanza kunena, yani utaanza kuleta sera mbalimbali, na watakao kataa hizo sera basi watauawa. Lakini pia tumejifunza kwamba mfumo huu wa mamlaka ya Rumi una chapa na ya mamlaka yake ambayo ndio utunzaji wa siku gani? Ya Jumapili, ya kwamba wale wote ambapo jambo hili litakapokuwa la kisheria watapokea, watakubali kuabudu vile anavyotaka mnyama katika siku iliyowekwa na mnyama, hao watawekewa alama ya kupotea milele. Na wale ambao wataabudu sawasawa Bwana anavyoelekeza watawekewa alama ya kuokolewa milele. Ndicho tulichojifunza. Sasa hii alama ya mnyama ambao ndio utunzaji wa Jumapili, Biblia inatuambia italazimishwa dunia nzima, kwamba dunia nzima italazimishwa iheshimu siku moja kwa wiki iwe siku ya ibada, italazimishwa kinguvu. Je, ni mbinu zipi ama sababu zipi watakazozitumia ili sheria hii ya Jumapili ambayo ndiyo alama ya mnyama ilazimishwe ulimwenguni kote? Kulingana na utafiti wangu, kuna sababu 4 ambazo Ellen White ameandika zitakazotumika kulazimisha utunzaji wa Jumapili, yaani watu kupokea alama hii ya mnyama. Sababu ya kwanza ni muungano wa makanisa. Sababu ya pili ni kutumia vyama vya wafanyakazi, na mbinu ya tatu ni kutumia visingizio vya kuenea kwa ufisadi na mmomonyoko wa maadili, na mbinu ya nne ni sababu za kimazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mambo haya manne ama sababu hizi nne ndizo zitakazopelekea ulazimishwaji wa alama ya mnyama wa utunzaji wa siku gani? Jumapili. Sasa jana tuliangalia muungano wa makanisa. Ndio maana kila siku ninawaambia masomo yangu yako connected, ni links. Ukikosa moja la lijalo unaweza usipate uelewa wa ule ambao mwenzako aliupata aliyekuwepo jana. Jana tuliangalia habari hizi za muungano wa makanisa na tukaona makanisa yote, na in fact sio tu makanisa, imani zote zinaungana na zinajiweka chini ya askofu wa Rumi, yani Papa.
Kwa hiyo zinajiweka chini yake kiuongozi na kimafundisho. Na niliwaonyesha ya kwamba kama vile Roho Nabii ilivyotabiri, Jumapili inatumika kama ndiyo ishara ya umoja wao. Sunday as a mark of Christian what? Unity. Ellen White alituambia katika Bible Commentary Volume 7, Uprotestanti utaipa mkono wa ushirika mamlaka ile ya Roma, na ndipo itapitisha sheria dhidi ya sabato ya uumbaji wa Mungu, na kisha ndipo Mungu naye atafanya kazi yake ya ajabu katika nchi. Ya kwamba lengo la muungano huu wa makanisa unaoendelea duniani kote, lengo la hii ecumenical movement, baadaye tunaambiwa mfumo huu utalazimisha watu waheshimu sabato ya mpinga Kristo na sabato ya Bwana iwekwe pembeni. Katika Ufunuo 16 fungu la 13 mpaka 14 tunasoma, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo, na hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku kuu ile ya nani? Kwamba wakati huu wa mwisho hizi pande tatu zitaungana: Uprotestanti ulioasi, nabii wa uongo, mnyama mpinga Kristo, mamlaka ya askofu wa Rumi, na wanaumizimu, nguvu ya kijoka, wataungana na muunganiko wao utachochewa na roho moja ambayo inafanana na vyura inayotoka kwa shetani mwenyewe. Atawaunganisha kwa pamoja ili walazimishe ibada ambayo si ya kimungu. Katika barua ya 6 ya mwaka ule 1884 ya Ellen White anaandika, anasema watatangaza ya kwamba wao walikuwa na ile kweli ya kwamba miujiza ilitendeka kati yao, ya kwamba uwezo mkuu na ishara maajabu vinatendeka miongoni mwao, na ya kwamba hiyo ilikuwa ndiyo ile milenia waliokuwa wanaingojea kwa muda mrefu sana, na ulimwengu wote utaongolewa kuafikiana na amri ile ya nini? Amri ile ya Jumapili. Ya kwamba ndugu zangu wapendwa, tunaambiwa wazi wazi hapa ya kwamba roho, nguvu hii ya roho ambayo imeonekana katika Ufunuo, nguvu hii ya roho hawa wachafu ambayo imeonekana katika Ufunuo itawaunganisha, na ikiwaunganisha kwa pamoja, matendo ya miujiza yataonekana katikati yao. Watafanya matendo makubwa ya miujiza, na kwa sababu ya matendo ya miujiza watadai kwamba wao wana kweli, ndio maana wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, na matokeo yake ulimwengu mzima utaongolewa kwa amri ya nini? Na jana nikaonyesha video clip ya ulimwengu wa Kiprotestanti unavyodai ya kwamba bubujiko hili la Roho Mtakatifu walilo nalo katika ulimwengu wa Kievangelico lilitokana na Papa, hasa yule Papa wa Vatican II, Papa John wa 23, wanasema alimuomba Mungu ili Mungu amwage Roho wake Mtakatifu kwa watu wake, na kwamba kwa ombi hilo la Papa Roho Mtakatifu akamwagwa, ndiyo kikazaliwa kitu hiki kinachoitwa Charismatic Renewal, hii evangelical movement. Kwa hiyo ndicho ambacho unabii unakisema kwamba hizo roho za kufanya miujiza na mambo mengine mbalimbali zitatumika kuunganisha ulimwengu kuelekea amri ile ya Jumapili, na kwa undani tuliliangalia jambo hilo siku ya jana. Jambo lingine ambalo tunaonyeshwa katika Biblia, ama sababu nyingine ambayo tunatajiwa na Biblia ambayo itapelekea ulazimishaji wa sheria ya Jumapili ni vyama vya wafanyakazi. Tunaambia katika na mjumbe wa Bwana ya kwamba vyama vya wafanyakazi vitakuwa mojawapo ya njia zitakazoleta juu ya dunia hii wakati wa tabu ambao mfano wake haujapata kuwapo kamwe tangu mwanzo wa nini? Kwa mjumbe wa Mungu anatuambia vyama vya wafanyakazi vitakuwa mojawapo ya njia zitakazoleta tabu kubwa katika dunia hii, ya kwamba vitatumika vyama hivi vya wafanyakazi kuunga mkono sera za kanisa la Rumi. Na ninataka nikwambie, by the way, wahasisi wa vyama vya wafanyakazi ni majesuit kutoka Rumi.
Na unabii unatuambia vyama hivi watavitumia kuleta wakati wa taabu ambao dunia hii haujapata kuona. Hivi kuna nchi haina vyama vya wafanyakazi? Labor unions. Kuna nchi haina? Dunia nzima inavyo. Sasa hebu tuangalie unabii huu unatimia namna gani. Tuanze kuangalia baadhi ya kauli za mapapa pale wanapopata nafasi kuhutubia wafanyakazi. Wakati huo ni Papa Benedict akihutubia kongamano la jumuiya ya wafanyakazi wa Kikristo kule Italy. Aliwaambia kwamba Jumapili ni siku ya kupumzika kwa wafanyakazi wote. Baadaye, muda mfupi baadaye, baada ya Papa kuanza kusisitiza wafanyakazi juu ya habari ya kupumzika siku ya Jumapili, kukaanza kuwa na maandamano makubwa kule Ulaya ya wafanyakazi wakidai haki ya kupumzika siku gani? Jumapili. Unaona hapo gazeti la Daily News linaripoti kwamba Holy Alliance in Italy protest against working on Sunday, kwamba ili shirika la Holy Alliance walifanya maandamano kwamba watu wasitakiwe kufanya kazi Jumapili. Mwaka uliofuata 2007 pia alipata nafasi ya kuhutubia wafanyakazi Papa Benedict, na akasema maneno yafuatayo: utunzaji wa Jumapili ni wajibu wa kila mtu mwaminifu. Kwa usipoitunza wewe sio nani? Wajibu unaompa uhuru wa kufanya aweze kuishi kila siku. Hii ni siku ya Bwana, hii ni siku ya kutakasika. Unaona ukweli ukipindishwa. Biblia inasema siku ya Bwana ni lini? Sabato. Anasema siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana. Lakini Papa anageuza kutoka siku ya saba kuwa ya Bwana, alafu anasema siku ya kwanza ni ya Bwana. Sio Bwana wa mbinguni, ni Bwana yule mwingine wa dunia hii. Mwishoni anasema ni siku takatifu na imewekwa ili itunzwe kitakatifu, na ni siku ya kupumzika kwa wafanyakazi, ambayo pia tunatumai itatambuliwa kama siku ya kitaifa kupitia kitu gani? Kwa hiyo Papa anatamka waziwazi hapa ni mkakati wao wanaochukulia serious wa kuifanya Jumapili ilazimishwe kisheria. Kule Ulaya kuna shirika hili linalojumuisha vyama vya wafanyakazi linaloitwa European Sunday Alliance. Au unaweza ukatembelea tovuti yao inaitwa European Sunday Alliance, ambapo humo hawa ndio wanaongoza kupigania haki za wafanyakazi ili waachiwe Jumapili ifanyike iwe siku ya mapumziko. Na humo ukiingia utakutana na listi ya vyama karibu vyote vya wafanyakazi vilivyopo Ulaya na Marekani na sehemu zingine duniani wanaosapoti movement hii ya kufanya Jumapili itambulike kama siku ya mapumziko. Wakati Papa Francis akihutubia naye wafanyakazi mwaka ule 2014, aliwaambia hivi: Pope say working on Sunday has negative impact on family, friendship, and that priority in life should be not economic but human. Papa anasema kwamba kufanya kazi Jumapili kuna matokeo hasi kwa familia na urafiki, na kipaumbele hakitakiwi kuwa uchumi bali ubinadamu. Kwa hiyo popote pale mapapa wanapopata nafasi kuhutubia vyama vya wafanyakazi, wanawasisitiza ya kwamba wapambanie haki ya wao kuto kufanya kazi, kupumzika siku gani? Siku gani? Ambao kwa kufanya hivyo wanakuwa wamerudisha utukufu kwa mamlaka ya Mungu wa mbinguni ama Mungu wa dunia hii? Mungu wa dunia hii. Sababu ya tatu ambayo tunaambiwa na Roho unabii ni tunaambiwa katika Great Controversy kurasa 587, kundi hilo hilo litatoa madai yake ya kwamba kuenea haraka kwa ufisadi kwa sehemu kubwa kulichangiwa na kuinajisi ile walioita sabato ya nini? Ya Kikristo, na ya kwamba kule kulazimisha utunzaji wa Jumapili kungeyaboresha sana maadili ya nini? Madai hayo yanasisitizwa hasa katika Amerika, ambapo fundisho la Sabato la kweli imehubiriwa karibu kwa mapana yake yote.
Kwa sababu ya tatu ambayo Elton anatuambia itatumika kulazimisha utunzaji wa Jumapili ni sababu ya kwamba kwa sababu jamii imeharibika maadili kwa kiasi kikubwa, basi ili tuponye maadili watu walazimishwe kuitunza siku gani? Sasa ngoja nikuonyeshe utimizwaji wake katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 17 fungu la 8. Sikiliza, ondoka na pointi hii. Kwanza tunaambiwa sababu, kwa sababu ya ueneaji wa maadili mabaya duniani. Kwa hiyo kwanza tujue katika siku hizi za mwisho maadili yatakuwa mabaya sana. Ndiyo maana itatumika kama sababu kwamba ili turekebishe maadili lazima watu watunze Jumaa. Kwa hiyo hawawezi kuitumia hii sababu kama dunia haitakuwa katika hali nzuri ya maadili, si ndio? Dunia lazima iwe na maadili mabaya sana ili watumie sababu hii kuwaambia watu basi rudini kwa nani? Kwa Mungu. Sasa unabii unasemaje? Unabii unatuambia katika Ufunuo 17 fungu la 8 ikizungumzia mnyama ambaye anaendeshwa na yule mwanamke. Ufunuo 17 ni unabii unaoonyesha mfumo wa ulimwengu mpya ama New World Order ya wakati wa mwisho, ambapo kanisa litakuwa linaendesha mifumo ya kitawala ya kiserikali, mnyama. Na tunaambia mifumo ya kiutawala ya wakati wa mwisho itakuwa na sifa gani? Yule mnyama uliyemuona alikuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka wapi? Na kwenda kwenye uharibifu. Tunaambia mnyama huyu ama mfumo hii ya kiserikali ambayo itatawala wakati wa mwisho itafanana na mnyama anayepanda kutoka wapi? Sasa ni wapi kwenye Biblia ambapo kwa mara ya kwanza tumetajiwa mnyama anatoka kuzimu? Ha? Kuna mtu yote anafahamu? Ni katika Ufunuo 11. Katika Ufunuo 11:7 na 8 Biblia inasema hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye wapi? Kuzimu, atafanya vita nao. Kitabu cha Ufunuo sura ya 11 kinazungumzia matukio ya wakati wa mapinduzi ya Ufaransa, ambapo Biblia kama wale mashahidi wawili walishambuliwa ama ilishambuliwa na waaminifu wa Kristo walishambuliwa waliokuwa katika nchi ile ya Ufaransa, kwa sababu taifa lile liliamua kumkana Mungu wazi wazi kwa kutunga sheria bungeni. Na baada ya Ufaransa kutunga sheria bungeni za kumkana Mungu na kufuta amri za Mungu, nilikwambia jana au asubuhi, nilikwambia asubuhi kwamba wakaondoa amri za Mungu na wakasimamisha haki za binadamu ili kureplace amri za Mungu. Na nchi yao baada ya kuondoa habari za Mungu kwa miaka 3.5 ilikuwa haikaliki, ilikuwa chaos, anarchy ilitawala. Na watu akiandika kipindi hicho, unaweza kuona habari hizi katika sura ya 15 ya kitabu cha Pambano Kuu. Anaeleza kwamba zuio la sheria ya Mungu, amri 10, lilipotupwa kando, ilionekana dhahiri ya kwamba sheria ya mwanadamu ilikuwa hazitoshi kuyazuia mawimbi yale yenye nguvu ya hasira kali za wanadamu. Ndipo taifa lile lilifagiliwa na kuingia katika maasi, machafuko yake ya kisiasa. Vita ile dhidi ya Biblia ilizindua kipindi kile kilichosimama katika historia kama utawala wa vitisho, reign of terror. Amani na furaha ilitoweka nyumbani na mioyoni mwa watu. Hakuna yeyote aliyekuwa salama. Yule aliyeshinda leo, kesho alitiliwa mashaka na kushutumiwa. Ukatili wa kutumia nguvu na ukwele vikawa vimetawala kabisa bila kupingwa. Kwa tunaambiwa wakati mnyama huyu anayetoka kuzimu, mwenye sifa za kutoka kuzimu, wakati akiinuka, sifa taifa hili ilikuwa characterized ama ilikuwa inasifika kwa kukosa amani. Anarchy ilitawala. Watu walikuwa hawafuati sheria kwa sababu waliondoa sheria za Mungu. Watu wote wakawa na hofu, watu wakawa wanapolana mali, ubabe unapolwa hata mke wako, watu wanakupola. Dhuluma ilienea. Na tunaambiwa wakati wa mwisho, serikali za wakati wa mwisho zitakuwa na sifa hizo hizo. Mnyama atokaye wapi? Kuzimu. Amani haitatawala, anarchy itatawala, vurugu, fujo na dhuluma kutawala. Ndiyo maana ya maneno ya Yesu aliyosema, na itakuwa kama ilivyokuwa siku za nani? Za Nuhu. Dhuluma ilitawala, Wakati huu Timotheo anauelezea, Paulo anauelezea, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za lini kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe. Kwa Biblia inatuambia sifa za watu watakaoishi wakati wa mwisho ni watu ambao ni wakati ambapo amani haiwezi kutawala, dhuluma itakuwa imetawala, fujo, usaliti, ukaidi, kupenda kuondoa amani, huu wasingiziaji. Hiyo ndio sifa ya jamii ya watu wa mwisho, kama vile Yesu alivyosema, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ambapo siku za Nuhu dunia iliharibika ikajaa nini? Dhuluma. Wazungu wanapenda neno wanatamka neno ama wanatumia neno anarchy. Kila mtu anafanya vile anavyoona yeye inafaa. Ndiyo hali itakayotawala wakati wa mwisho, na hali hii itakuwa mbaya. Nitakuonyesha matukio yanayoendelea, na ninataka nikuambie nitakachokuonyesha, hali itazidi kuwa mbaya kiasi cha kwamba watu watalia tumrudie Mungu, na wanaposema tumrudie Mungu watarudi kwa Papa ambaye anaonekana kuwa ndiyo moro kama sauti ya maadili duniani. Kule Marekani kuna habari hii ambayo nimekutana nayo, inasema tumeanza sasa kuona taratibu riots, tuseme ni kama maandamano ambayo yanaenea Marekani, na anarchy inakuja kwa miji yetu. Anarchy maana yake ndiyo hali ya vurugu, kukosa amani, ndiyo roho ya mnyama kutoka kuzimu. Na tunaambiwa katika habari hii anarchy inaenea kwa sababu kuna vita dhidi ya polisi. Kule Marekani kulianza kuwa na vita kubwa dhidi ya polisi, wanasema defund police, polisi wasiwekewe budget. Na kwa sababu ya sera hizo polisi wakaacha kazi zao za kulinda, vurugu zikaanza. Watu wanaenda kwenye biashara wanaharibu, wanafanya kila aina ya vurugu. Nitawaonyesha baadhi ya matukio. Unaona, haya ni baadhi tu ya matukio yanatokea kule Ulaya. Watu wanavamia maduka, wanachoma moto, maandamano, wanaharibu magari, wanapiga polisi. Kila namna ya fujo unayoijua inaendelea sasa hivi. Niliwaeleza kwamba hata walifikia hatua wakataka kuteka bunge. Hebu tazama interview hii uone huyu mwandishi wa kitabu hiki cha War on Cops akieleza namna ambavyo taratibu roho hii ya mnyama kutoka kuzimu ikianza kuonekana Marekani, anarchy.
On the Laura Ingraham podcast today, you said that you believe we're already seeing, I think you said slow motion riots going on across the country.
On the Laura Ingraham podcast today, you said that you believe we're already seeing, I think you
Explain that, please.
Well, you have massive looting going on.
said slow motion riots going on across the country.
You have organized gangs that are running into stores, grabbing all the merchandise they can get, escaping in getaway cars.
Explain that, please. Well, you have massive looting going on. You have organized gangs that are running into stores, grabbing all the merchandise they can get, escaping in getaway cars.
You have the assaults on Asians, the assaults on elderly, the assaults on Jews, mostly from people from the inner city.
You have the assaults on Asians, the assaults on elderly, the assaults on Jews, mostly from people from the inner city.
None of this is being acknowledged by the Democratic Party. And so you have now really a breakdown of law and order. The press can't cover it.
None of this is being acknowledged by the Democratic Party.
They're not covering it. But on a daily basis, the degree of assaults that I believe are really hate crimes, but you're not allowed to talk about it when they're a certain race of offender, is going on that is a slow motion riot.
And so you have now really a breakdown of law and order. The press can't cover it. They're not covering it, but on a daily basis, the degree of assaults that I believe are really hate crimes, but you're not allowed to talk about it when they're a certain race of offender, is going on that is a slow motion riot.
You have the break, anarchy is coming into our cities now, thanks to the rhetoric of the Democrats, thanks to the constant
Huyu mzee anatembea zake tu kwa
You have the break, anarchy
impugning of the
amani,
is coming into our
police by
muhuni anatokea
cities now, thanks to
candidate Biden and by
anampiga.
the rhetoric of the Democrats, thanks to the constant impugning of the police by candidate Biden and by President
President Biden, that is causing them to back off, and criminals and lowlifes now feel emboldened.
Kwa hiyo unaona matukio kama haya, wachambuzi hawa wa mambo Marekani wa sayansi ya kijamii wanasema tayari wanaona anarchy inaingia katika mitaa ya Marekani, vurugu, maandamano makubwa yanayopelekea uharibifu mkubwa wa mali, tayari wanaona unaingia Marekani.
Biden that is causing them to back off, and criminals and lowlifes now feel emboldened.
Na sio tu Marekani, ni dunia nzima. Ngoja nikuonyeshe clip hii nyingine ya kule South Africa.
In the past days, looting has spread from stores to factories and warehouses,
In the past days, looting has spread from
Punguza sauti kidogo.
ransacking and rioting in South Africa's worst violence since apartheid.
stores to factories and warehouses, ransacking and rioting in South Africa's worst violence since apartheid.
From the eastern provinces of KwaZulu-Natal to Johannesburg's
Unaona hapo mamilioni ya watu
From the eastern
economic hub.
wanavamia maghala makubwa ya bidhaa,
provinces of KwaZulu-Natal to Johannesburg's economic
People are walking in.
wanavamia,
hub.
Highways on fire, skies full of smoke, the police
wanachoma moto, wanaiba bidhaa
Highways on fire, skies full of
hopelessly outnumbered.
na polisi hawawezi
smoke.
And
The
kufanya lolote.
months of pandemic restrictions, and now the prospect of food shortages and hunger.
police hopelessly outnumbered. And months of pandemic restrictions.
The
Unaona watu wanapovamia kwenye
Now the prospect of
government calls the riots nothing
masupermarket na kuiba.
food shortages and hunger.
more than chaos caused by criminals.
The government calls the riots nothing more than chaos caused by criminals.
But now it's under fire for not mobilizing nearly as many security forces to tackle this crisis as it did to enforce pandemic lockdowns just a few weeks ago.
But now it's under fire for not mobilizing nearly as many security forces to tackle this crisis as it did to enforce pandemic lockdowns just a few weeks ago.
Sasha Petrasic, CBC News, Toronto.
Bring you in here.
Sasha Petrasic, CBC News, Toronto.
We are watching visuals that you are giving us from the chopper.
Bring you in here. We are watching
This is a bird's eye view
Vyote hivyo unavyoona maeneo
visuals that you are giving us
of what's happening
yote hayo
from the
over Durban.
watu wamevamia, wameiba.
chopper. This is a bird's eye
That is taking
Unaona ghala kubwa la
view of what's
place below us now.
chakula, hao
happening over Durban.
You'll see from these visuals that this has been going on.
watu kama mchanga wa bahari, kila mtu anavamia anatafuta cha kuiba.
It's still very well underway and it's been going on for hours on end now.
Visuals that has been going on. It's still very well underway and it's been going on for hours on end now.
A little while ago, you would have also been watching the visuals of the traffic build-up that was on that main road leading to this warehouse.
A little while ago, you would have also been watching the visuals of the traffic buildup that was on that main road leading to this warehouse.
Now this route also joins the N2.
Now this route also joins the N2.
Traffic is backed up all this way. Presumably people that are coming here to
Traffic is backed up
Unaona watu
also get
all this way.
wanapovamia
exactly what they
Presumably people
makontena hayo,
can get
that are
kila mtu
out of this warehouse.
coming here to
All of the doors are
anabeba kwa
also get
open.
kadri ya uwezo wake,
exactly what they
People are walking in.
na polisi
can get out of this warehouse.
But the most interesting
All
hawawezi kufanya lolote
part of
of the doors are open.
lile.
all of this that's playing out now is a short while ago, we saw a convoy of Metro Police vehicles that were exiting this area.
People are walking in. But the most interesting part of all of this that's playing out now is a short while ago, you saw a convoy of Metro Police vehicles that were exiting this area.
One has to understand that they were severely outnumbered. There's absolute lawlessness here, Clement, as you've been seeing.
One has to understand that they were severely outnumbered. There's
Namsikia
Look at the
absolute
mtangazaji anasema absolute
extent of the numbers.
lawlessness here,
Look at the
lawlessness.
Clement, as you've been seeing.
people that are here.
Look at the
Look at the
Ndicho hicho ambacho unabii
extent of the
cars. And I think that's an important
unakisema kitatawala siku za
numbers. Look at the
point that I want to touch
mwisho.
people that are here.
on. People are driving here.
Look at the cars. And I think that's an important point that I want to touch on.
It's not just the communities that are immediately next to these warehouses.
People are driving here. It's not just the communities that are immediately next to these warehouses.
People are making a concerted effort to get here. They don't mind that there are police here.
People are making a concerted effort to get here.
They are openly taking items and walking
They don't mind
Kwa
past them.
that there are
nafikiri
They
police here.
imetosha.
know.
They are openly taking items and walking past them.
Nafikiri umeona namna ambavyo watu, na sio tu South Africa, karibu katika mataifa yote ambayo watu walifungiwa ndani kwa maana ya walikuwa locked down, walianzisha maandamano makubwa ambayo yaliishia katika fujo za namna hii, kuingia kupora, kuiba, kufanya unyang'anyi, kufanya dhuluma.
They know that
Wewe uko zako ndani, watu wakijua tu una chakula cha ziada, wanakuja wanakupola na huna lolote la kuwafanya. Hiyo roho ya mnyama toka kuzimu imeanza kuonekana, roho ya anarchy. Naambia kule Marekani matukio ya hawa watu, mtu anakurupuka tu anaanza kumiminia risasi watu, yanatokea mara kwa mara. Mtu anachukua mashine gani, anaenda mtaani anaanza kupiga watu, anaenda sokoni anaanza kupiga watu. Tunaambiwa kwa mwaka 2017 tu matukio 307 ya mass shooting, kupiga watu bunduki ovyo, yalirekodiwa, na sasa tunayaona hata katika nchi zetu. Sasa kumbuka Ellen White alisema kundi hili litatoa madai yake kwamba kuenea haraka huku kwa ufisadi kwa sehemu kubwa kulichangia na ile kuinajisi ile walioita Sabato ya Kikristo, na ya kwamba kule kulazimisha utunzaji wa nini kungeyaboresha sana maadili ya jamii. Kwa hiyo anatuambia fujo hizi zitakapoenea sana duniani, dunia ikitoka katika hali ya anarchy namna hii, watasema ili tuponye jamii tumrudie Mungu. Na tunamrudiaje Mungu? Kwa kulazimisha ibada ya juma ngapi? Na mawazo hayo yameshaanza kutolewa. Gazeti la Newsmax liliripoti mwaka 2015, mmoja wa wabunge akiwa bungeni alipendekeza, mbunge huyu wa Arizona alipendekeza watengeneze sheria inayolazimisha watu waende kanisani siku gani? Jumapili. Arizona senator make Sunday church attendance mandatory. Wakati huo bunge linajadiliana tufanye nini ili turudishe maadili kwenye jamii, tufanye nini tuepushe nchi yetu na balaa hili. Mbunge asema, Spika, nina neno la kusema. Sema. Napendekeza tuweke sheria ya watu kulazimishwa kuabudu Jumapili, kwa sababu wakienda kanisani Jumapili Watu hawa watakutana na watumishi wa Mungu, watafundishwa maadili, basi watakuwa na tabia njema. Kwa kama Ellen White alivyosema ndivyo inavyotimia. Kwa hiyo sababu hizi zitaendelea kutumika, na jana juzi niliwaonyesha kwamba hata viongozi wakubwa ama waandishi wakubwa Katoliki kule Marekani wanamshauri Biden, wanasema kama Biden akitaka kuiponya Amerika lazima ahitaji nini? Kanisa lake. Na kanisa lake ni lipi? Roman Catholicism. Kule Ulaya wana initiative nyingine inayofanana na hiyo ya kwamba ili kutengeneza maadili ya kijamii wazazi wanatakiwa wawepo nyumbani Jumapili ili angalau wawafundishe watoto wao maadili. Kuna tovuti inaitwa Walk Free Sunday. Kaitembelea, andika tu Google Walk Free Sunday. Utakutana na habari hizi ambapo wanasema, ambao watoto wanasema mama na baba yani ni haki yetu kuwa nao siku gani? Ya Jumapili. Na kwamba katika tovuti hii wanaeleza kwamba ikiwa wazazi wangekuwa wanatumia muda na watoto wao kila Jumapili, basi wangesaidia sana kuboresha maadili ya kijamii. Katika tovuti hii kuna mambo ambayo, kuna initiative ambazo wanazichukua ama sababu wanazozitumia kuomba kulazimisha utunzaji wa Jumapili. Sababu ya kwanza wanasema kwa sababu watoto wanahitaji siku ya familia ambayo italindwa kutokana na mambo ya kazi. Hivi Mungu alitoa siku ya familia? Hakuitoa? Alitoa. Lakini mpinga Kristo akaiona hiyo haifai, akatengeneza ya kwake. Because this bring Europe forward on its way to become the most child friendly region in the world. Kwamba hii itafanya Ulaya iwe sehemu rafiki kwa watoto duniani. Kwa hiyo kwamba watatengeneza modo, mfumo ambao dunia nzima utaiga. Because according to EU legislation, Sunday is weekly rest day for the children and adolescents. Kwamba kumbe tayari kuna sheria ya Umoja wa Ulaya ya kwamba Jumapili ni siku ya nini? Ya mapumziko. Kwa sheria hizi zipo tayari, watu wa Mungu. Kinacho ambacho kijatimia kwenye unabii ni kuanza kuzilazimisha. Na sababu nimewatajia zitakazotumika kulazimisha, na sababu hizo tunaziona sasa hivi duniani, hatuzioni? Tunaziona. Kwa anaeleza mambo mengi hapo, anaeleza mambo mengi hapo wanavyotetea utunzaji wa Jumapili. Ndugu zangu wapendwa, mjumbe wa Mungu anatuambia mawakala wa uovu wanayaimarisha majeshi yao na kuyaimarisha. Wanajizatiti kwa hatari kubwa ile ya mwisho. Mabadiliko makubwa yatatokea mara moja katika ulimwengu wote, na mabadiliko yale ya mwisho yatakuwa ya namna gani? Ya haraka haraka. Nimewaonyesha leo sababu hizi tatu ambazo zitatumika na zinaendelea kutumika kulazimisha utunzaji wa Jumapili ambao tayari upo kwenye sheria. Tunaelewana? Kulazimisha. Na Ellen White anatuambia wanaunganisha majeshi yao, na mabadiliko ya siku za mwisho yatakuwa ya haraka. Kwa usijipe moyo kwamba mambo haya yataenda taratibu. Tunapoanza kuyaona tunajua yuko mlangoni. Biblia, Ellen White pia anaendelea kusema, anasema Wakristo wangekuwa wakijiandaa kwa kile kitakachopata ulimwengu huu hivi karibuni kwa mshangao mkubwa mno kwao, na maandalizi yao wangeyafanya kwa njia ya kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kujitahidi kuyafanya maisha yao kupatana na nini? Amri zake. Mungu anataka pawepo na uamsho na nini? Na matengenezo. Ndugu zangu wapendwa, tunapoyaona haya mambo yatimia mbele za macho yetu, ndio wakati wa kukazana kutengeneza njia ya Bwana. Palipobomoka paimarishwe, penye bonde pajazwe, kwenye kilima kusawazishwe, maana Bwana anakaribia kuja. Yesu anasema katika Mathayo 24:32-33, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo yote, tambueni ya kuwa yu karibu, yu mlangoni. Yesu hayuko mbali, ndugu zangu wa Ngome. Yesu hayuko mbali, wa Kristo wenzangu. Sheria ya Jumapili muda si mrefu italazimishwa.
Na ikilazimishwa, Biblia inatuambia itafanyika kuwa alama ya mnyama. Na wote ambao hawatatii mamlaka ya Mungu, wakitii mamlaka hii ya wanadamu, watawekewa muhuri wa kupotea milele. Na wale ambao watamtii Mungu watawekewa muhuri wa kuokolewa milele. Siku ya kesho tutaangalia mifumo inayotengenezwa sasa hivi ili kutengeneza uchumi ambao wale wasiotii mamlaka ya askofu wa Rumi na mamlaka ya serikali za dunia hawataweza kununua wala kuuza wala kufanya chochote kile duniani. Nitakuonyesha jinsi mifumo hii ilivyoanza kuandaliwa, na nitakuonyesha kwa uwazi kabisa jinsi korona na chanjo vinavyotumika kuandaa mifumo hii. Na kusiombea sana masomo haya. Ibilisi yuko bize sana kuhakikisha ujumbe huu haufiki. Tukiwa tu tunaendelea na masomo haya, ghafla tumetoka hewani. Ghafla tu tumetoka hewani. Kwa sababu Ibilisi anaogopa masomo haya yasiende mbali. Ombea sana masomo haya, jiombee. Usiishie tu kujua ya kwamba Yesu yuko karibuni, bali ufanye hatua ya mabadiliko katika maisha yako. Ujichunguze wapi umepungua. Ujichunguze wapi unahitaji marekebisho. Ujichunguze ili uitumie neema ya Yesu ikusaidie kufanana na nani? Na Yesu. Maana tusipotengeneza uzoefu wa patakatifu, kusoma neno la Bwana, maombi, kujaza Roho Mtakatifu, hatutaweza kusimama upande wa Mungu. Kwa sababu tutahofia chakula, tutahofia mavazi, tutahofia watoto wetu. Tutajikuta tunatii mamlaka za mpinga Kristo ili tuokoe maisha yetu. Lakini ikiwa tutamvaa huyu Kristo na kufanana naye, atatupatia nguvu ya kushinda jaribio hili kubwa la imani yetu lililoko mbele yetu na kutusimamisha kama wana na binti za Mungu. Ahadi ya Bwana ni kwamba wale wote watakaosimama upande wake, Mikaeli atasimama na kuwatetea. Watakatifu kesheni mbinu za washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Namba 160.
Yesu mfalme,
Yu aja mwenye fahari,
Yesu yu aja enzi.
Karibu Yesu uje. Piga mbiu, tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya samaha. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini. Karibu Yesu uje. Falme nyingi za angushwa, panda ya sabahulia, tangaza neema yake kabla ya kupita saa. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini. Karibu Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi za jaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu
aja enzini.
Karibu Yesu uje. Wenye dhambi njoni sasa, Kristo awapatanishe. Mbio twaeni neema, kitambo muda waisha, yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Elda Manase, njoo tuweke mikononi mwa Bwana jioni ya leo.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu mwema uliye juu mbinguni, jina lako lililokuu sana litukuzwe. Sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe. Tunakushukuru kwa kuwa uliyaona haya yote ukatujulisha mapema. Tumeona mambo haya yakitumia na kwa namna ambavyo inaashiria ya kwamba neno lako litaendelea kusimama hata mwisho wa wakati. Tunatamani ya kwamba kama ambavyo neno lako litasimama, sisi nasi tusimame imara hata mwisho wa safari hii. Tunakusihi Mungu ukatutie nguvu, ukatuwezeshe tukasimame sawasawa na makusudi na mapenzi yako mema kwa ajili ya maisha yetu. Ijapokuwa dhoruba itakuwa kali, changamoto zitakuwa nyingi, Mungu tupe ujasiri wa kuendelea kusimama katika nyakati hizi. Kwa kuwa wokovu wetu umekaribia sana, tunakusihi Roho wako Mtakatifu akaendelee kuzungumza nasi kupitia habari hizi, ukatufanye kuwa wanafunzi waaminifu wa neno lako, ili ya kwamba mambo haya yanapotokea tukachangamke, tukaviinue vichwa vyetu juu, tukijua ya kwamba wokovu wetu umekaribia. Tunashukuru sana kwa mafunuo haya pekee. Tunaendelea kumkabidhi mtumishi wako Mwinjilisti Machota mikononi mwako. Kwa siku hizi chache zilizosalia, Roho wako Mtakatifu akawe juu yake, akaseme mambo haya kwa utukufu wa jina lako, na watu wakakuone wewe na kufanya maamuzi ya kuambatana nawe siku zote za maisha yao. Jioni hii ukawe pamoja nasi, kesho asubuhi tena ukaturudishe miguuni pako. Tunaomba haya katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Jamani, Mungu awabariki sana kwa kufika, na huu utakuwa ni mwisho wa vipindi vyetu.